Mambo vipi mtazamaji wa Ndoto Yangu TV? Kama kawa, your host Melodie Artz in the Fahamuleo Show, straight out Ndoto Yangu Online TV. Behind the camera ni Sule Music, na kama unavyoona leo niko na mtu mzito, producer YT. So nice to be here in Mastermind Pro Studio for once again, amani once more. Kizungu ni ngumu pia. Leo tuko hapa Cutters of Mafuko Industries. Kama unaweza kuwa mpande wa Mount Kenya region ama sehemu yote karibu na Meru ama Kenya mzima na huli mkate wa Mafuko, sijui unasubiri kula mkate gani upate vitamins unenepe kama mimi bwana. Ha? Ama ni aje? Unakulanga Mafuko?
Hmm?
Unakulanga mkate wa Mafuko?
Eh.
Sauti kidogo bana, mtoto wa kiume.
Hmm?
Kaza sauti bana.
Bwana, nimepiga kelele sauti imeisha.
Yeah. Hapa inabidi tupige kelele takatifu. How are you, bro?
Me, I'm good as you can see.
It's so nice to see you.
Yeah, bado niko tu napambana na mambo.
Things has not been easy, I think.
Why?
Naona mitandao imewaka moto bwana.
Bana, si ndivyo basi, ikiwaka moto unajua mambo iko fresh sasa.
Una believe in kiki?
Not really. Yeah. Sometimes inalingana na mtu anaifanya. Sasa tuseme hivyo.
Ushai kufanya?
Kiki. Nishajaribu.
Lini? When was this?
I can't remember lakini
Ushai. So ni moja katika watu wanaoishi na kiki.
nishawahi.
Anyway, that's so beautiful. I like that. Niki tumefanya ni kutafute ni things which have been trending on the social media platforms, Facebook, WhatsApp, in groups, like things tunaona vitu zinaendelea. But first of all nitaku approach in this way. Inasemekana kuwa hiki kitu kinacho trend chote ni wewe umescript.
Mi nitasema niko na kazi zangu za kufanya. Na kama vile umekuja umepata nikiwa busy bado nafanya mambo yangu. So hiyo time ya kukaa chini alafu nianze ku script vitu wana make sense, mimi sina hiyo nafasi kabisa. Yeah.
So ni uongo anayesema hivyo.
Mwenye ako na hizo labda pia yako na kiki yake ya namna. Labda pia ni kiki yake anatafuta ya namna.
So what let's just go on, man. Ni nini hujui about this? Nini hujasoma?
Sijakuelewa.
Accusations zote ambazo wanasema YT, kwa wale ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii. YT na hii studio yake ya bedsitter, watoto wa wenyewe wameishia hapa bwana.
Wewe mwenyewe umekuja studio, umepata si venye inasemekana. Namba ya pili, kuna msanii actually, gumzo yote mahali ilitoka, mi nilifanya post kwa Facebook ya kuambia watu, unajua hapo nyuma tumekuwa pia na watu wanapiga kelele sijui Meru industry inakaaje. So mimi nikafanya post yangu ya ku give my own views about the industry. So akarudi tena msanii anasema ameiba ngoma zake bwana. Hii kazi nimefanya saa hii sasa tuko 2021, kutoka 2012 I think hizo ni kama 10 years.
10 years.
10 years. Na mimi sijai kuwa na vita na msanii wowote ati nimeiba ngoma yake. Sasa msanii anakuja kusema nimeiba ngoma yake mimi. Bana. Sasa hiyo wakati wote. Huo msanii by the way ni vile sipendi kuongea mambo ya watu, lakini kwa roho yake ndani anajua how much nimemsaidia. Na hata hivyo nilimwambia, hata vile uliona nimekaa up publicly, sikuwa nataka kusema ameshindwa kulipa 3,000. Mimi kwa simu yangu nina text, nina voice notes, naweza nikakuchezea mpaka saa hii. Akisema asaidiwe hivi na hivi na vile, na mimi nikampea conditions zangu za kumsaidia, kwa sababu kwa zile screenshots uliona nimetuma pale WhatsApp. Ni mtu ana vituko zake, anarudi namwambia wewe fanya hivi, ukitaka muziki yako ikae vizuri fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe utarudi kukuwa msanii mnoma. Mimi tukishapanga mambo hivi, kesho tena namuona ashafanya cover song, asha upload. Unaona? Huu ni mtu amenifuata siku mingi, nisaidie, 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 nisaidie. Ukimsaidia hivi tena kesho yake yako hivi. Unaona? Sasa hasira yake inakuja kwa sababu mimi aliniambia ni share cover songs zake kwa sababu ati mimi ni producer wake, mimi nikashindwa. Kwa sababu na si ati cover song ni mbaya, nilishindwa kwa sababu video yenye alishutia ile cover song nilikuwa mbaya, na nikamwambia vizuri sana ile nyimbo. Sasa hapo ndio hasira imetoka.
Imetoka.
Imetoka. Unaona? Sasa badala ya ni approach tena niambie nimeshindwa kuraise ile do nisaidie muziki yangu. Wewe unajua ni umekuja na watu wengi nikawasaidia hata bila hela kabisa. Sasa badala ni approach aniambie nipatie muziki nimeshindwa kuraise hela, aniambie ati nimekataa na muziki yake. Sasa akasema na mimi sasa ile balance hata kama ni shilingi 100, you will have to clear it before I give you your music. Yeah.
Inasemekana kuwa umeshafuta hizo music.
Muziki niko nazo hadi zenye nilifanya 2015 niko nazo bado. Sijaifuta muziki ya msanii mimi.
Wow. I think katika hili swala ambalo limeibuka la huu msanii limeibua maneno mengi sana mitandao ya kijamii. Producer YT anaongoza katika watu kwenye industry wanaotumia vibaya watoto wa kike.
Aya basi aliyetumiwa vibaya ajitokeze.
Kwa hiyo wakipatikana tuwapee nafasi wajielezee.
Wacha wajieleze. Alafu kuna kitu ingine, I think tulikuwa na wiki hazijaisha mingi, kulikuwa na mambo kama haya tena na msanii mwingine. I believe that hakuna msichana mkubwa anaweza akitokea msichana mkubwa akitokea aseme ati ametumiwa vibaya, hii itakuwa ni mbaya kwa sababu unaona kama one month ago kulikuwa na story ya Willy Paul na Miss P. Unaona? At times Ndoto Yangu TV unapata msanii anakuja studio. Akishakuja studio anakuambia mimi nataka unisaidie hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Unamwambia sasa mimi hela yangu ya studio inatosha na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa unapata mkikosa kuelewana, anarudi tena ame create story. Unaelewa? Amerudi ame create story. Unajua wanawake ni masters wakishaamua kufanya kitu. Anaweza rudi amua hata akuchat wiki moja vitu fulani hazieleweki, akuflat.
Flat.
Alafu anarudi sasa
Ana screenshot.
na screenshot hizo vitu, anarudi kuzipost, anasema ati sasa unaona ilikuwa sijui ilikuwa nini. Kuna siku hizi kuna mpaka hizi app zinaitwa sijui ni fake chat ama nini. Unaona mtu amefanya na hiyo fake chat, anafanya chat yenye haiko, anarudi tena sasa anaipost kwa mtandao.
Who is Emma Queen?
Mimi namjua kama mtu wa kawaida tu, fan wangu.
No. Ni fan wako?
Mimi namjua hivyo.
Hujawahi kufanya kazi na yeye?
Never.
Hamjawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi?
Sijawahi.
Hujawahi.
Sijawahi kabisa. Namjua tu kama fan wangu, namchukua tu kama rafiki yangu. Hivyo na hata hiyo urafiki alisaliti, so sasa tu namchukua tu kama fan tu.
Alisaliti urafiki gani basi? Urafiki gani alisaliti?
Sasa unajua si lazima ukuwe na, nina marafiki wengi wasichana, watu wenye wananisaidia mimi kushare vitu zangu. Kuna usiona sasa mimi amekuwa rafiki yangu na sijai kufanya kazi naye. Najua anasemaga yeye ni vixen. Though sijaiona nyimbo ya vixen. So kuna hiyo uhusiano ya rafiki tu wa kawaida. Unaelewa? Sasa shida ya wasichana nao bana, unajua ushaanza kuongea na mtu kidogo kidogo ashaanza kusema sijui ni boyfriend yangu, sijui nini. Sijui amefanya, amefanya, amefanya. Ni vile nimekwambia mara mingi mimi sipendi kuongea mambo ya watu. Nikaanza kuongea mambo ya watu mtashtuka hata watu wengine wanaongea nini.
Wow.
Yeah.
Ni kitu ilinishangaza, moja katika wanawake wenye busara sana niliona ni Dayo Kim.
Yeah.
Alisema hata kama mliachana, mliachana salama, bado mnafanya kazi pamoja.
Ndio hivyo inabidi.
Mlikuwa wapenzi.
Hiyo ni maneno ya enzi zilizopita, TBT.
Ni enzi lakini mlikuwa wapenzi.
Tulikuwa.
Mlikuwa wapenzi.
Yeah.
Lakini shai kuuliza Dayo Kim kwenye interview akakukana akasema wewe ni producer tu.
Okay, saa hii mimi ni producer wake. Sasa ina depend na ulimuuliza kwa basis gani. Yeah.
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa ni pika pakua.
Sijakuelewa.
Wapenzi yani wale watu wanatarajia mpaka ndoa.
Bana Hamza, ukienda kununua nguo kwa duka unaendanga mnakaa na muuzaji mnaongea, mkikosa kuelewana bei unaacha unaenda shughuli nyingine.
YT ameoa. YT ameoa.
That's so close.
Haujaoa?
Nimekwambia that's so up close and personal. Kwa sasa tuongee muziki.
Si hivi vitu vyote tunaongea ni personal because we are persons. Kwani ni tu, are we insects?
Nimesema tuongee muziki. Siku nyingine ukitaka interview ya life and style, kuja sasa tuchape story yenye unataka ya vitu zangu za undani ndani.
Hiyo hadi ukitaka kuniuliza naenda choo mara ngapi, wewe niulize tu, nitakwambia.
It's okay, it's fine. Nataka kuniambia ukaribu wako na Man Kinyua.
Okay, Man Kinyua ni mtu napea heshima sana. Actually, nikianza production nilianza kwa studio yake. That is way back in 2012, I think.
2012.
Yeah. So hiyo ndio time after nimeenda shule nikasoma production na nini.
Production.
Nilirudi Meru tena. So mahali nilianza kufanya projects mara ya kwanza kabisa ni kwa studio ya niliingia ya Murega Baichu nikakaa 2 months.
Man Kinyua.
Huko kulikuwa na maproducer wengi. Tena nikasikia Man Kinyua anafungua studio. Basi nikarudi nikaenda kwake nikaanza pale. So nimefanya kazi naye since 2013 mpaka tangia 20 kama 15 hivi.
2015. YT mtu mpole sana, hata sauti mpole kabisa. So swali langu ni kuna watu ambao wana accuse Man Kinyua kuwa ingawa ni mtu mzima lakini vita naongea pumba. I quote, kwa mambo yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu na hizi scandal za MYS.
Yeah.
Ukikutana na mtu anazungumza kitu kama hiko utamwambia nini?
Okay. Kenya naweza ongelelea about industry ya Meru. Industry ya Meru ndio inakomaa sasa. Ndio inakuwa vile industry inafaa ikue saa hizi. Unaona? So Kenya kimekuwa ni Meru hapa, kila mtu amekuwa akijaribu kufanya muziki na njia yake. Juu unaona hata kama ni hiyo urban music side inakuja kujulikana, ndio inatoka kwa map inaingia mpaka kwa national timeline. So nilisema tena Kenya watu wamekuwa wakijaribu kuduni, mtu ako blindfolded unajaribu kupiga ukuta utoboe njia. Unaelewa? Na hata wale wasanii walikuwa before sisi hawakuwa na njia yoyote wanatumianga ndio wapate riziki na muziki. Ni eti tu mtu alikuwa anajaribu njia yake. So sisi tulipokuja hakukuwa na njia yoyote walitufunza, watuambia inafaa muende hivi. So pia sisi tulianza kutafuta riziki kivya.
Kijana.
So sasa unaweza imagine mkiwekwa kwa nyumba moja watu blindfolded, mtaanza kupigana. Sasa mahali kanjia kanapatikana kamlango, unapata mnapigania hapo nyinyi wote.
Yote.
Sasa utapata ule msanii wa kitambo kama ni Man Kinyua ako hapo. Mimi msanii wa mwenye aliwafuata niko hapo. Wasanii wa mwenye kuja juzi wako hapo. Unaelewa? Sasa inakuwa ni kama mnatongoza dada moja, wewe nyanyako na babako. Ni kama mnatongoza dada moja. Si unaona mtapigana tu.
Majibu ya busara sana. Hiyo nimeielewa. So kwa mtu anayezungumza Man Kinyua vibaya, maneno mawili.
So mi nitasema kila mtu ako kwa safari ya kutafutia mfuko wake. Unaona? Na hizi mambo zote unaonaga watu wakifanya ina depending na self interest. Unaona? Hata hiyo kitu umesemea MYS, Man Kinyua alikuwa huko, tulikuwa huko sisi wote, nilikuona huko pia. Wanafanya kazi huko sisi wote. So kila mtu alikuwa na uhuru wa kusema mimi nataka hii kazi ya masta. Na kunao walikataa, na hata baada ya kuitwa na wakakataa. Wakasema mimi hainifai. Sisikii nikuwa comfortable hapo. Na akato.
Katoka.
Now, kama ile kazi iliisha na wewe ulikubali kazi vile uliambiwa na kulingana na terms and conditions vile zilikuwa, ukakubali kazi, ulifaa unafanya kazi unamaliza. Sasa kama kuna kazi mpya yenye imeibuka ama kitu kingine yenye imekuja, ni unafaa bado give terms and conditions zako, useme mimi naona hii nifai, kama ni pesa nilipeni kiwango fulani, kama ikutoshi unatoka unaenda unaachia wengine. So maneno ya kukaa unapiga kelele ati juu fulani fulani amefanya hivi, fulani fulani amefanya hivi, bwana yeye kusaidia.
Wow, I like those answers. Nataka tuzungumze about album launch
Yeah.
ya Nasizu Murume. After the cancellation, what's your take? As in, what's your view about it? Do you agree with the wash wash?
Okay, wacha nipatiane my own view without considering any other person's view. Kulikuwa na malalamishi kutoka different points zenye zilichangia ile kitu. Number one, which is very common, watu walisema ni wakati wa COVID na kuna restrictions zimewekwa za COVID, lakini Nasizu alijitetea akasema ya kwamba yeye alikuwa amefuatia hizo vitu zote na alikuwa ametayarisha vile ilifaa. Mi nikirudi kwa ukurasa wa Nasizu, alisema kwamba ni Man Kinyua na Kawira Mwangaza, ule women representative, ndio alifanya event icanceliwe.
Tena nikiangalia na view yangu naona somehow hapo kwa Man Kinyua ni kama ni true, kwa sababu mi nilimuona akipiga kelele na somehow kelele yake ilikuwa na meaning bado kivyake kulingana na yeye. Kuna views alikuwa anapatiana na anapatiana anapeana opinion yake kulingana na yeye mbona aliona hii event ikae. But unajua unafaa uangalie kitu na different sides. Naona mimi nilirudi nikasema, niliona rafiki yake pia fulani amefanya video akasema ati government imefanyia na sisi launch na ya pesa mingi na sisi tumeishi kwa hii government. Hayo ni maneno ya huyo, sio mimi. Akasema na sisi tumekaa kwa hii government na hatujaifanyiwa kitu yoyote. Nikarudi nikaangalia timeline za hawa wasanii wote walikuwa wanateta, nikaona yani sijaipata mtu amefanya launch, sijaipata mtu amefanya show, sijaipata mtu amefanya kitu yoyote hata ya kukusanya wasanii pamoja aseme mimi nimefanya nifundiwe, akatae kufundiwa manini. Sasa ile mmoja ametoka akafanya bidii yake, tena anarudi kupiga kelele, which mimi nilikuwa na condone hiyo vibaya sana. Nilikuwa nasema kenye walifaa wafanye ni kama mtu amekuja na idea yake, let's support them. Tukishawa support wafanye vitu yao. Ukishafanya kitu yao, we nawe rudi ufanye yako. Yako isiposapotiwa vile yeye alisapotiwa, ama ukikuja na njia yenye inafaa isapotiwe vile ilisapotiwa, uko na uhuru wa kupiga kelele, lakini kupiga kabla hujafanya yako inakuwa ni mbaya. Mimi unakumbuka miezi kama 3 nyuma hivi nilikuwa na album launch yangu pia. Na mimi nili approach watu wenye niliona ndio wanafaa, niliingia kwa hizo ofisi na nilisapotiwa vile mimi nilikuwa nataka, na sikuona siku nyingi, maana nilikuwa nikipiga kelele yote ati sijafanywa. Nilipata the much support that I wanted, unaona. Na hawa wasanii walirudi pia mimi wakanisupport. Unaona? So nilikuwa nasema kama ni mtu akifanya kitu hamna haja ya kuona gere kwa sababu yule mtu amefanya kitu yake.
So you support Man Kinyua?
No.
Umeshasema unamsupport?
Nimesema aliongea maneno yake yenye kulingana na yeye alikuwa anapatiana opinion yake yenye kila mtu anafaa asikizwe.
Na unapenda opinion yake.
Hiyo ilikuwa opinion yake. Na ukienda kwa mtandao utapata pia mimi niko na opinion yangu nilipeana. Nimeandika kwa kurasa yangu. Niko na opinion yangu pamoja na watu wengine.
I like that, I like that. Thanks for your time, man. Tutakuja tutengeneze hiyo kitu ulikuwa unasema tuone venye itakuwa. Thank you so much for staying in Ndoto Yangu TV. This is Fahamuleo Show and I'm your host Melodie Artz. Behind the camera ni Sule Music. See you next time in the next episode. Keep subscribing. Thank you so much.